Mara baada ya pazia na dirisha la usajili la ligi kuu kufunguliwa hii leo, tumeshuhudia vikosi vya timu mbalimbali vikitangaza mabadiliko katika sehemu mbalimbali. Tukiwaangalia wanatupuisa Lindanda wana Kawe Kamo, hawa ni Pamba Jiji, wamemtambulisha kocha Goran Kopnovic kwa kandarasi ya mwaka mmoja. Ikumbukwe kwamba kabla ya hapo mwalimu Kopnovic amewahi kuwafundisha Wanamboka Tabora United, lakini pia katika vilabu vyetu vya Kariakoo amewahi kufundisha klabu mmojawapo. Ukiachana na Tupuisa Lindanda Kawe Kamo, Fountain Gate FC imefikia maamuzi ya kuvunja benchi lake lote la ufundi lililokuwa chini ya kocha Ngawina Ngawina. Mabadiliko haya ni kwa ajili ya maslahi mapana klabu yao. Fountain Gate FC inatoa shukrani kwa kazi kubwa walioifanya wakiwa ndani ya klabu hiyo. Ukiachana na Fountain Gate, Black Stars nao wamemtambulisha Maulin Slimani kama kocha wa viungo, fitness coach. Huyu ni kocha ambaye alikuwa akihudumu katika vilabu mbalimbali vya Uarabuni. Slimane Morin ni mzaliwa wa Juni 15 mwaka 1987 akiwa ni raia wa Tunisia. Qualification zake Disemba mwaka 2010 alipata diploma trainer second degree in football kwenye Higher Institute of Sport and Education in Kiev. Lakini level yake ya elimu ni AFCB Coaching Qualification kutoka Jordan Football Association. Katika vilabu alivyowahi kuvitumikia hapa barani Afrika ni Club Africain ambayo anakuja kwa Black Stars, alikuwa ametokea klabu ya African Club ya Tunisia, akiwa amewahi kutumikia Al Jazeera Club, Al Jeran Club na vilabu mbalimbali vya Uarabuni. Tukiachana na Black Stars, kuna maafande wa JKT Tanzania nao wameamua kuvunja benchi lao la ufundi lililokuwa chini ya mwalimu Mahare Hamisi Kea ili kuelekea msimu ujao wa 2024-2025. Kuendelea kupata update mbalimbali za michezo, endelea kusalia nasi na usiache kusubscribe, kulike na comment katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube na Twitter.